Moja ya mikakati ambayo tunayo sasa hivi serikali ni kuhakikisha kwamba tuna kitu kinaitwa mwongozo wa utoaji huduma za matibabu na dawa katika hospitali. Mwongozo tuliokuwa nao kidogo ulikuwa umepita na wakati, lakini tumejipanga kwamba ikifikapo Disemba mwaka huu ule mwongozo uweze kutolewa, ili sasa iwe inatuongoza katika ugonjwa huu, ni dawa ambayo itakuwa inapewa ni aina gani katika kila ngazi. Kwa hiyo hili naamini nalo litatusaidia sana. Lakini la pili ni kuweka mifumo sasa mizuri ya kuwa nafanya tafiti za mara kwa mara kuangalia hali ya dawa inaendeleaje katika swala zima la kutibu, ili kama pale tunapoona kwamba dawa fulani sasa hivi imeshindwa kufanya kazi yake vizuri, tuweze sasa kuweza kutoa mapendekezo ya kuibadilisha ama kuipumzisha, ili baada ya muda, na katika sayansi hilo linafanyika kwamba unaweza kaipumzisha dawa kwa muda fulani, baadaye wale wadudu kuanza kupoteza ule uelewa na ufahamu ile dawa, unaweza kaenda tena ukairudisha na ikaanza kupatwa tiba.